Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Billion. Has billion. Watu walikuwa wanajiuliza kwamba ni muda gani, ni wakati gani ambao Mzee Majuto ameweza kufariki dunia, na ilikuwa inaumiza kichwa sana, na hamna mtu ambaye aliweza kufahamu kirahisi ya kwamba Mzee Majuto ameweza kufariki muda na wakati kama huu hapa. Lakini kutokana na exclusive interview ambayo HB Has Billion nimebahatika kuipata usiku wa leo kutokea pale Muhimbili moja kwa moja, ni pale ambapo mtoto wake kabisa Abu alikuwa anafanya exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari ikiwemo Bongo 5, ikiwemo pia Ayo TV. Akawa ameweza kufafanua juu ya kifo cha Mzee Majuto. Amesema kuwa muda kamili alikuwa haufahamu kabisa, lakini kutokana na range ya wakati ambao inasemekana kuwa atakuwa amefariki ilikuwa ni kuanzia muda wa saa 2 za usiku mpaka saa 2:30 za usiku, ndo wakati pekee ambao aliweza kupata hiyo taarifa ya kifo cha Mzee Majuto. Lakini pia kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea sana kuhusiana na mitandao ya kijamii ambazo mpaka Mzee Majuto mwenyewe aliweza kufikia hatua akawa anaambia watu kwamba jamani, acheni hizo taarifa za ajabu, mimi sijafariki, mimi bado ninaishi. Basi ameweza kuliongelea hilo pia, akasema kuwa watu walikuwa wanazusha kifo cha Mzee Majuto kutokana na ule ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua, ugonjwa ambao uliweza kumsababishia yeye mwenyewe kuweza kupelekwa mpaka kutibiwa nje za nchi katika hospitali moja ya Apollo ambayo inapatikana kule India. So Mzee Majuto alikuwa anakataza hivyo vitu sana, lakini kwa sasa hivi tayari Abu ameweza kuzungumza na vyombo hivi vya habari kwa ajili ya kutoa confirmation juu ya tatizo ambalo linamsumbua, na ameweza kusema kuwa pia wanaenda kufanya mchakato wa kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakaaga maiti na namna gani ambavyo pia wanaweza wakaenda wakazika. So kwa siku ya kesho tunategemea kuwa Abu atakuwa amezungumza na familia ya Mzee Majuto ambaye ni mke wake pamoja na watoto wake ambao wapo kwa ajili ya kufanya utaratibu wa mazishi, ili mradi tu wahakikishe kuwa Mzee Majuto anaagwa na kwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini pia swali ambalo aliweza kuulizwa ni swala la kuaga, lakini alikuwa ameulizwa kwamba vipi kuhusiana na swala la kuagwa, utaratibu mmeandaje na mwisho wa siku mtakuja kufanyaje? Akawa amesema Abu ya kuwa yeye kutokana na imani na taratibu za Kiislamu inakuwa ni ngumu sana kuliweka mikakati mikubwa, kwa sababu mara nyingi mtu akishafariki utaratibu unaofuata tu ni kufanya mchakato kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kuwa anapelekwa katika nyumba yake ya milele, yani kimaanisha anaenda kuzikwa. Ndio taarifa ambayo ameweza kuiongea wakati anafanya exclusive interview na Bongo 5 pamoja na Ayo TV ndani ya HB TV. Nikaona ni taarifa pia ambayo ni ya muhimu sana kwa ajili yako kuweza kufahamu ni wakati gani alifariki, utaratibu wa mazishi ukoje. Siku ya kesho utaratibu utakuwa unaendelea juu ya namna ambavyo wanaweza wakafanya utaratibu wa kumwaga Mzee Majuto kwa mara ya mwisho kabisa. Cha kufanya tu we hakikisha una tune in hapa ndani ya HB TV. Nimekuahidi kwamba kwa kila update nitakuwa ninaileta masikioni mwako kila ninapopata nafasi. Asante. Bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza baada ya kusubscribe, ili kila update ambayo inahusiana na Mzee Majuto uhakikishe unaipata kupitia hapa ndani ya HB TV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.